Ambacho nakiona ni atmosphere ya nje ya uwanja kwa muda huu. Hiki ndicho ambacho kinaendelea hapa na hiki ndicho ambacho kinaonekana. Ukitazama vizuri utagundua kwamba bado mashabiki na wadau wa soka ni wengi ambao wanaingia ndani na wapo wengi ambao bado wanaendelea kuja. Ukitazama huoni mwisho ni wapi watu walipoishia wala mwanzo ni wapi watu walipoanzia. Ninachokiona hapa ni kijani na njano ndizo ambazo zimetawala sana, blue kwa mbali na nyeusi ile ile ya wananchi Young Africans warembo na warembo nao wapo hapa Benjamin Mkapa wakiwa wanapiga picha mapozi ya hapa na pale, lakini pia watu mbalimbali wakiwa wapo hapa, na hiki ndicho ambacho kinaonekana muda huu nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa, mashabiki kwenye moja na mbili, picha zikitwangwa haswa haswa, mapozi yakiwa mengi, lakini kubwa zaidi ni furaha kwa viongozi pengine wa Young Africans ambao waliamua kuweka kiingilio bure kwa upande wa mzunguko, na huu ndio mwitikio wake, pengine ile support ambao wanahitaji wao ndio hiki ambacho kinaendelea hivi sasa, kwamba watu wameitika na watu wamelipokea na watu wanakwenda sasa kuisapoti Young Africans, watu wanakwenda kuisapoti timu yao. Wengi wao wanaonekana wamevaa jezi za Young Africans na baadhi yao wakiwa hawajavaa. Kwa hiyo kwenye msafara wa Mamba Kenge nao pia wamo humo humo, wenye jezi nyekundu pia wapo wanaingia, wenye njano, wenye kijani, orange, vyovyote. Wewe bora umeambiwa bure, njoo ingie ukashuhudia burudani na ukaishuhudia robo fainali nyingine. Ukitazama upande wa mataa, watu bado ni wengi, hauoni wapi wameanzia wapi wameishia. Endelea kutazama kile ambacho kinaendelea hapa kabla ya mchezo huo kuanza.